Ni kuumbiwa kitu kipya ndani yako. Kwa hiyo lile neno kuzaliwa mara ya pili ni kuumbiwa kitu kipya kabisa ndani yako. Tutaangalia mistari kadha wa kadha ambayo itatupeleka moja kwa moja kwenye pointi yangu kubwa ambayo nitaizungumza mchana wa leo. Twende kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Tukamwone mtu mmoja kwenye Injili ya Yohana ile sura ya 3. Injili ya Yohana ile sura ya 3. Kuna jamaa mmoja tunataka tukamwone hapa kwenye hii sura. Sura ya 3 nitaanzia mstari wa kwanza mpaka pale nitakapoishia. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema, usistaajabu kwa kuwa nalikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Tunamuona huyu ni mwalimu wa Mafarisayo ambaye alikuwa anafundisha nyakati hizo Mafarisayo. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema alikuwa kama ni mtumishi wa Mungu, kama mchungaji hapa anatufundisha. Kwa hiyo huyu Nikodemo alikuwa ni mwalimu ambaye nyakati hizo walikuwa wanamtegemea sana, na katika masinagogi alikuwa akienda kwa ajili ya kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ualimu wake Nikodemo, katika namna alivyokuwa anawafundisha watu wake, inawezekana kabisa alianza huu ualimu wake hata kabla ya Yesu. Sasa Yesu alipozaliwa, alipofikia, alivyomuona, anavyofanya miujiza, anavyofundisha, maneno yake yalivyo na hekima, maneno yake yalivyo na nguvu, jinsi alivyo na kibali, jinsi anavyotenda mambo ya kushangaza, na kwa namna ambavyo watu walivyokuwa wanafunguliwa, kwa jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa anafundisha na kuponya watu. Sasa Nikodemo nyakati hizo akatafakari, naona kwa kina kikubwa sana kwamba huyu mbona hafundishi kama mimi ninavyofundisha? Huyu mbona naona kuna tofauti kati yake mimi na yeye. Sasa Biblia inasema kwa sababu kwa nyakati hizo ilikuwa haitakiwi kabisa, Yesu alikuwa ni Myahudi, kwamba kuonekana kwamba umeenda kwa Yesu kwa ajili ya kuambatana naye, ya kushirikiana naye, au kusikiliza kile ambacho anakitoa katika mawaidha yake. Kwa hiyo Nikodemo, na kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi, jinsi ambavyo alivyokuwa anawafundisha watu, aliwaza sana kwamba nikienda kwa huyu jamaa, hawa ninaowaongoza watanionaje? Lakini kwa sababu kuna kitu ambacho Nikodemo alikiona ni cha tofauti sana kwa Yesu, Biblia inasema akamwendea usiku, wakati ambapo watu wengi hawaoni. Akamwendea Yesu usiku, anataka ajue ni nini siri ya hiki Yesu anachokifanya. Mbona mimi ni mwalimu wa muda mrefu, nimefundisha sana, nina watu wengi sana, lakini mbona tofauti kubwa sana ambayo inatokea kwa watu ambao Yesu anafundisha. Sasa ikabidi Nikodemo Amfuate Yesu usiku akapate kujua ni nini siri ya kile alichokibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tunakuja kuona kwenye huu sura ya 3 na mstari wa kwanza kwamba huyu mtu ambaye alikuwa ni Mfarisayo, jina lake Nikodemo, Biblia inamtaja alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Anasema hivi, huyo alimjia Yesu usiku akamwambia, Mwalimu, tunajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa angalia jibu ambalo Yesu anamjibu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anaingiza habari za kuingia ufalme wa mbinguni, wakati ni kitu tofauti kabisa na swali ambalo Nikodemo alimuuliza. Kuna kitu ambacho Yesu alikiona ndani ya Nikodemo, hata kama alikuwa ni mwalimu mzuri sana, hata kama alikuwa ni mkuu katika eneo lile, hata kama alikuwa na watu wengi kiasi gani aliyokuwa anaongoza Nikodemo, lakini baada ya kuja kwa Yesu kuna kitu ambacho Yesu alikigundua ndani ya Nikodemo, kwamba shida iliyopo kwa Nikodemo ni kwamba katika namna anavyofundisha na kwa jinsi ambavyo alivyo, kuna kitu kikubwa sana ambacho amekikosa Nikodemo. Na ndio maana Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yesu alivyomtazama Nikodemo akaona huyu bwana amepungukiwa na kitu kikubwa sana. Hata kama anafundisha, hata kama anaongoza watu, lakini maisha yake ya kuongoza watu yatabaki ni hapa hapa, lakini mbinguni hataingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imagine kwamba alikuwa anaamini kabisa ya kwamba yale anayoyafanya Nikodemo yuko ndani kabisa ya mapenzi ya Mungu, ila tu kilisho, na kwa sababu watu walikuwa wamemkubali, watu walikuwa wanamwamini kwa namna ambavyo alivyokuwa anawafundisha watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako, jichunguze. Jichunguze. Uko kamili kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akaendelea anamwambia hivi, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa namna nyingine alikuwa anajaribu kumwambia kwamba haya niyafanyayo, huu utukufu unaouona nilio nao, hii nguvu unayoiona nilio nayo, hizi ishara zinazofanyika, hizi ninazozifanya ni kwa sababu ndani yangu nimezaliwa mara ya pili. Haleluya! Ni kwa sababu ndani yangu kuna kitu kikubwa sana, nina mageuzi ya ajabu ndani yangu ambayo yako tofauti na wewe Nikodemo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alimdhihirishia kwamba ile mamlaka ya mbingu, ule uweza wa kifalme umetawala ndani yangu, kwa sababu ndani yangu nimegeuzwa, nimebadilika, ninatembea katika ile nguvu na ninayafanya yale mapenzi ya Mungu sawasawa na neno lake. Haleluya. Kwa hiyo anamwambia sasa kwamba ili uweze kufanya hivi, huna budi kuzaliwa mara ya pili, ili uweze kumfurahia Mungu, ili uweze kuenjoy katika uwepo wa Bwana, ni lazima uzaliwe mara ya pili, ili Mungu aweze kukutumia kwa namna ya ajabu sana, ni lazima ndani yako uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunakuja hapa sawa, tunaweza tukawa tunajumuika ibada sawa, tunaweza tukawa tunafanya maombi sawa, tunaweza tukawa tunafanya chochote sawa, lakini je, ndani yako umezaliwa mara ya pili? Umegeuzwa kwa mtu mwingine? Kuna kitu cha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta tunaachiana asilimia fulani, kwamba kuna mwingine kageuzwa sana ndani yake na anatembea na asilimia nyingi sana za Roho Mtakatifu. Sasa ili Roho Mtakatifu aweze kutembea na wewe, ni lazima ugeuzwe ndani yako, ni lazima ndani yako kuzaliwe kwa upya. Maana kuzaliwa mara ya pili ni kitendo cha kubadilika, kitendo ambacho ulizaliwa katika dhambi, lakini sasa kuna kitu ambacho kinatakiwa kiingie ndani, kitengeneze ndani, kifinyange ndani, kiumbe ndani na kikae ndani. Kwa hiyo hicho ndicho kitakachokufanya uperform vizuri kwenye mambo ya kiroho, usimame vizuri kwenye mambo yako na Mungu. Haijalishi watu wanakuona wa namna gani, lakini ule msimamo ulionao katika Mungu, nataka nikuhakikishie kwamba Mungu atatembea na wewe mzima mzima kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo issue ni kwamba maisha yako ya ndani yanaonekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Je, unaonekana kama Nikodemo ambaye alikuwa ni mwalimu, anafundisha, anahubiri kabisa, anatumika kabisa katika nafasi yake. Lakini Yesu alipomuona kuna kitu ambacho alikigundua ndani yake ambacho hakiko sawa sawa. Na ndio maana akamwambia kwamba usistaajabu Nikodemo, kwa kuwa nimekwambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Yaani hilo ni jambo ambalo halina mjadala. Ili uweze kuyafanya mapenzi ya Mungu, ili uweze kutembea katika nguvu za Mungu, huna budi kutengenezwa ndani yako. Huna budi kutengenezwa na Mungu ndani yako. Lazima ugeuzwe, ile hali ya kwanza ife, ili hali ile ya pili iweze kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja kuona anaendelea kumfafanua zaidi. Nikodemo alikuwa na maswali kwamba hivi nawezaje, kwa sababu mimi ni mtu mzima sasa, nimezaliwa, nawezaje tena kuzaliwa mara ya pili? Ina maana naweza kuingia tena tumboni mwa mama alafu nikazaliwa tena? Yesu akajua kwamba huyu jamaa hajanielewa vizuri. Akamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akajaribu kumwambia kwamba issue sio kuzaliwa kimwili. Ya kuzaliwa kimwili tayari, na ulivyozaliwa kimwili ulizaliwa katika mfumo tofauti, ulizaliwa katika asili tofauti. Sasa kuna ile asili ambayo hiyo asili huwezi ukaipata sehemu nyingine yoyote ile isipokuwa kuzaliwa mara ya pili. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwa anamwambia kwamba huwezi ukapata mabadiliko sehemu nyingine yote. Huna budi kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ndani yako kutatengenezwa. Ina maana utafundisha katika Roho Mtakatifu, utatumika katika Roho Mtakatifu. Chochote utakachokifanya ni katika Roho Mtakatifu, kwa sababu ndani yako ulipogeuzwa ule uwepo wa kimungu umekaa ndani yako, na ndio unaokusababisha kutenda ishara na miujiza inayotoka juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuna watu ambao wakati mwingine wanalizika tu kwamba anakuja kanisani sana, anafanya maombi sawa, lakini nataka nikwambie kuna zaidi ya hapo. Kuna zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima ujue ndani ya kwamba kuna mabadiliko yanayotokea unapokuwepo mbele za Bwana. Kuna kitu kinachozaliwa unapokuwepo mbele za Bwana. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa huna kiu tu ya ibada kabisa. Wakati mwingine unaweza tu ukajisikia yani sijisikii kabisa hata kuomba. Yaani sijisikii chochote.
Cha kumtaka Bwana kiweze yeye kuzaliwa na kuzaliwa na kuzaliwa. Ina maana ile furaha ya Bwana isikome, isififie, iendelee kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana miaka huwa inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Miaka huwa inabadilika. Tulikuwa mwaka mwingine, lakini sasa tuko mwaka mwingine, si ndio jamani? Mwaka umeongezeka, sio kwamba imefutika tena ile 3 2023 imerudi 2022. Hapana, tunaendelea kufanyaje? Kwenda juu, kwenda juu. Tulikuwa 2023, sasa tuko 2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo miaka inaongezeka, tarehe nazo zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali hata tarehe tunaweza tukawa na maswali pale, kwa sababu tarehe zikifika wakati fulani inarudi tena mwanzo, si ndio jamani? Yaani kwenye tarehe na miezi, yaani ukifika ule mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 12, tunaanza tena mwezi wa ngapi? Wa kwanza, tunarudi tena chini, tunaanza tena kufanyaje? Kupanda tena, na tarehe hivyo hivyo, tarehe 1, tarehe 2, kwenye tarehe 30 au tarehe 31 pale tunarudi tena wapi? Chini. Kataa hiyo hali. Haleluya. Beba yale majira ya mwaka, kwamba mwaka 2000 mimi nimezaliwa mwaka fulani hivi, sawa? Nimeendelea, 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 nimeendelea mpaka sasa hivi nina miaka fulani hivi, unaelewa? Kwa hiyo sichuki chini, ninaendelea kufanyaje? Yule ambaye ameniona miaka 10 iliyopita akiniona sasa hivi anashangaa sana kwamba picha umeanza na kufuga na ndevu sasa hivi. Unaelewa? Wakati miaka hiyo hata ndevu nilikuwa sina. Nilikuwa sina hata ndevu. Kwa sababu gani? Mimi sirudi chini. Nafanyaje? Nakuwa napanda kwenda wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mabadiliko, ni mabadiliko. Sasa wewe ujifunze hata mambo tu ya kimwili. Wanasayansi si wapo hapa? Wewe ujifunze hata haya kwamba na mimi katika utu wangu wa ndani natakiwa kuwa kabisa kuongezeka, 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 nisikae chini. Miaka yenyewe haisimami, si ndio jamani? Kuna kusimama. Ukisimama wewe miaka inafanyaje? Alafu nataka nikufundishe kitu kwamba unajua huu mwili kuna wakati mwingine hautakuwa na nguvu kama nilizonazo hizi, kwa namna ambavyo tunaendelea kufanyaje. Na mwana mzee wangu Tairo ni mzee, alikuwa kijana kama mimi, alikuwa na nguvu. Sasa hivi mzee Tairo ukimwambia mzee Tairo bwana, hebu tukimbie hapa kubwa, lakini kwa kadiri miaka inavyozidi kuongezeka na huu mwili unazidi kuishiwa nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inazidi kufanyaje? Kuchakaa. Lakini nataka nikuhakikishie, una mtu ambaye hachakai, una mtu ambaye hazeeki, una mtu ambaye hachoki, una mtu ambaye yuko sawasawa, ambaye ni mtu wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa ninachomshangaa Mungu ni kwamba Mungu alichokifanya ametuwekea mtu ambaye hachoki, hazeeki, lakini ametuwekea huu mwili ambao unachoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta kabisa, yani ana juhudi kabisa, yani anang'ang'ana kabisa. Nikazee lakini kanang'ang'ana, yani jamani, hata kwa pikipiki nataka niende kanisani. Hata unakuta kanaomba vizuri sana. Kwa sababu gani? Ndani kama sawa sawa. Ndani hakujazeeka. Lakini huu mwili anapoonekana kwa nje, mwili umezeeka, huna nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni majira yanabadilika.
Kwanza mwaka huu tukiwa wawili. Mke wangu hebu simama, nakupenda, my love, my love, hebu simama kidogo. Watu wakuone hapa. Unaelewa? Kwa hiyo sasa mimi vijana, mimi sio mwenzenu tena, njoo muombe ushauri itakuwa vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo nimeongezeka. Na nitaongezeka na nitazaa. Unaelewa sasa? Tutazidi kuongezeka na siishii hapo na wajukuu. Kwa hiyo mambo haya yarudi chini. Wote kumalizia kurudi chini kwa Mungu. Wewe kijana unaoteana ndevu tu, oa. Unajifanya mabinti wa watu mpaka wa nani? Badala ya kufuga maono unafuga ndevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ndani yako ujitafakari kwamba hivi mimi naongezeka au niko pale pale au narudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hata watu wa kuambatana nao. Unaelewa? Sio kitu ambalo yani lenyewe asubuhi hata alifungi. Tunatangaza maombi mwanzo wa mwaka hata alifungi. Wewe ndio unaambatana nao. Atakusaidia nini huyo mtu? Angalia mtu ambaye yuko vizuri, ambaye anaweza akakushika mkono akatembea pamoja na wewe, akatembea pamoja na wewe kwenye mahali fulani, anakutia moyo, anakuambia ndugu yangu, imeandikwa kwamba tuishi kwa nini? Kwa imani. Wale wangojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama nini? Kama tai. Sasa unaambatana na kitu ambacho jamani, hivi hao hata watuhurumii kufunga. Tumetoka kwenye maombi ya mwezi mzima ya mkutano na haya tena, yaani kashauriana pale. Sasa huwezi ukafika mbali kwa sababu elewa, wewe mwili wako una wakati ambao utachoka. Sasa utafikia wakati utafanya yale ambayo yalikuleta hapa duniani kuyafanya, kwa sababu ulipoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisimama na yale ambayo Mungu alikuwekea ndani yako kuyafanya, ukatembea kwa kasi, ukashikamana na watu ambao wamelibeba jina la Yesu kisawasawa, wanasimama, wana msimamo katika mambo ya kiroho, ambao wanaongezeka asubuhi, wanaongezeka mchana, wanaongezeka usiku katika kumtafuta Bwana, hao watakufikisha mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa jitahidi sana ndani yako kuzaliwa kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ule uhusiano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Baada ya maneno haya kueleza Nikodemo, Nikodemo akayashika maneno haya. Haleluya. Na sijaona tena habari leo ni katika kitabu gani nilimuona mara moja, yaani ameandikwa tena, Nikodemo ameandikwa mara mbili. Ukitoka hapo kuna eneo lingine nilimkuta Nikodemo, naye ameelezewa tena pale. Naona maisha yake yalibadilika kabisa. Hakuishi kama vile alivyokuwa anaishi mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine jitafakari, mtu wa Mungu, na kwa namna ambavyo tunazidi kwenda kuipiga miaka kuongezeka, mtumishi wa Mungu anaendelea na somo la unyakuo, ndio kwa kadiri ambavyo tunakaribia hizo siku za unyakuo. Haleluya. Sasa tukamuone mtu mmoja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyesimamia hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirudi nyumbani akiwa ameketi garini mwake Akisoma kitabu cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukaribiane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma kitabu cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo pande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake yule amtakaye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiria habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azota, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hadi akafika Kaisaria. Tunakuja kumuona tena mtu hapa ambaye alikuwa ni nani huyu? Towashi. Alikuwa na cheo kikubwa katika zile pande za Kushi. Biblia inasema Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, kwa sababu huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye Biblia inasema alikuwa anaenda kuabudu. Sasa alikuwa ameenda kuabudu, lakini katika kuabudu kwake kuna vitu ambavyo alikuwa havielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo alikuwa havielewi huyu Mkushi, huyu towashi. Sasa katika vitu vile ambavyo alivyokuwa anavisoma, yani anaangalia sana kwamba hivi kimeandikwa nini hapa, ni maana yake ni nini haya maneno, ni nini kinamaanisha. Biblia inasema akamtokea Filipo, akafika mpaka pale alipo huyu towashi. Biblia inasema wakaanza majadiliano. Filipo anamuuliza kwamba yanakuelewa hayo unayoyasoma? Towashi anasema kwamba nitaelewaje isipofundishwa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Filipo akagundua kuna kitu ambacho huyu jamaa hana, kwa lazima niweze kumsaidia, Na kwa nini? Maana Mungu alikuwa ameona ile nia ya towashi mpaka akatuma huyu Filipo ili aweze kuja kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu towashi alikuwa na ile nia ya kutaka kujifunza, alikuwa na ile shauku ya kutaka kugeuzwa, akasema kwamba Bwana, yatanielewaje haya maneno nisipofundishwa? Sasa Filipo akaanza kumfundisha, akaanza kumwelezea kuanzia andiko hilo hilo, yale maneno aliyokuwa anayasoma, akaanza kumfundisha, akaanza kumfundisha. Wanatembea, Biblia inasema yakamkolea yale maneno. Wakafika mahali fulani, wakaona maji. Towashi kwa sababu lina kiu, lina shauku ndani yake kwamba mimi nitaabuduje, yani mambo ambayo yani siyaelewi, nitasomaje vitu ambavyo nataka kile ambacho kitanisaidia mimi nipate kuelewa vizuri. Sasa towashi akamwambia Filipo kwamba maji ni haya hapa, hivi ni nini kinachonizuia ili nisibatizwe? Filipo akamwambia hivi kwamba ukiamini kwa moyo wako wote utabatizwa. Towashi akamwambia naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Towashi akabatizwa, na Biblia inasema walipoachana akaondoka, Akiwa amefurahi. Ina maana kuna kitu ambacho alikipokea Filipo nani towashi ambacho kilikuwa ni cha tofauti. Kuna kitu ambacho kilizaliwa ndani ya towashi ambacho kilimpelekea towashi kuwa na furaha. Ina maana hata mwendelezo wa ibada zake alizokuwa anaenda kuzifanya zilikuwa zinamletea matokeo. Kwa sababu gani? Kile kitu ambacho alikuwa anakitamani kwa muda mrefu amekipata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu, unajisikiaje unapokuwa mbele za Bwana? Unajisikiaje unapoagizwa kufanya mapenzi ya Mungu? Unajisikiaje ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ndani yako kuna kitu ambacho kipo ndani, kimezaliwa kipi ambacho kinakusaidia wewe katika maisha, huchoki kwenye mambo ya Mungu, hukati tamaa kwenye mambo ya Mungu, huchoki kwenye mambo ya kufariji, huchoki kwenye mambo ya kutoa, huchoki kwenye mambo ya kuomba, huchoki kwenye mambo ya ibada. Uwe na uhakika, endelea kunyenyekea mbele za Bwana ili Bwana azidi kukuongeza, kukuongeza utukufu hadi utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe kwamba kabisa umezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Uhakikishe umezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Wakati mwingine kuna wengine ambao wamezaliwa katika familia ambazo wazazi wao wameokoka. Mimi nimezaliwa katika familia ambayo wazazi wangu hawajaokoka. Kwa hiyo nimepambana mwenyewe mpaka nimefika hapa. Hamna mzazi wa kukutia moyo, hamna ndugu wa kukutia moyo kwenye mambo ya kimungu. Nimetoka kivyangu, nimepambana mwenyewe, nikajazwa Roho Mtakatifu, nimepambana mwenyewe, nikawa namfurahia Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa namna ambavyo niliona kwamba hakuna mtu mimi wa kunisukuma huku nyuma, hamna mtu wa kunitia moyo. Nikiangalia wazazi wangu hawajaokoka, nikiangalia ndugu zangu hawajaokoka, nikiangalia upande huu hawajaokoka. Kwa hiyo hayupo wa kuniambia kwamba mwanangu, songa mbele, tumaini Bwana, endelea kumpenda Mungu, endelea kufanya hiki. Hayupo. Kwa hiyo nilipozaliwa mara ya pili, nikajua safari imeshaanza, nikaendelea kuchanja mbuga na Mungu. Nilikuwa sina Roho Mtakatifu, nikatamani sana Roho Mtakatifu, nikatamani sana kujifunza habari za huyu Roho wa Bwana. Nilipojifunza habari zake, nikamtaka sana aweze kuniongoza, nikajaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikahakikisha kabisa kwamba hakika shetani amebwaga manyanga yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilihakikisha kwamba msaada, natakiwa kupeleka msaada hata kwa ndugu zangu ambao hawamjui Bwana. Kwa hiyo niliamua kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe kwa mfano mtoto wako Baraki na Mary hapo, umewazaa, wamekukuta unanena kwa lugha, unapenda ibada, unaomba, wanazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Waulize kwamba hivi wakifika mtu anapokuwa mtu mzima, muulize mwanangu, umezaliwa mara ya pili. Kwa sababu mbinguni hatuendi eti kwamba baba ameokoka. Zaliwa mara ya pili kivyako. Tafute Bwana kivyako. Mbinguni hakunaga kwamba bwana baba nishike mkono. Kila mtu kivyake. Vile mna yani Biblia imesema hata wawili. Ina maana hata mimi na mailavu wangu pale, kila mtu kivyake kwenye mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila mmoja anang'ang'ana pindo, kulishika pindo la Yesu kisawasawa. Kwa hiyo kama mmoja akizembea, shauri yake mwenyewe ataacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mambo ya kimungu yanahitaji kujitathmini maisha yako mwenyewe, kwamba kuna mahali nataka nirudi, kuna mahali nataka nirudi, mbinguni nataka nirudi, nataka nirudi. Itakuwa ni ajabu sana umetoka mbinguni wewe alafu mbinguni usirudi. Itakuwa ni tukio la ajabu kwamba wewe nyumbani umetoka mbinguni alafu wakati ule wa kurudi urudi, unaenda jehanamu.
Yaani tukio zito. Ndio maana mimi kila wakati wanasema mimi kule nilikotoka narudi. Hata aseme malaika, hata aseme nani, kule narudi. Kwa sababu ndio nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa namna nitakavyopambana sana ili kule lazima nirudi. Yaani nimetoka mbinguni, shetani anidanganya niende jehanamu, kwenye dhiki kubwa, kwenye mateso. Kwanza jehanamu sijaumbiwa mimi. Kaumbiwa shetani na malaika zake. Kwa hiyo wakafia wenyewe huko mbele ya safari. Mimi narudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi sana mtumishi wa Mungu alipotoa ule ushuhuda wa mtumishi wa Mungu kwamba Bwana, ukiona mimi nimelala msilie, hata mke wangu usilie, kwa sababu niko kule. Hata kama wengine mnasema oh, Peter sijui na nini, na kuhakikishia utanikuta kule kwenye meza ya mwanakondoo. Utashangaa Peter kafika fikaje hapa? Bwana Yesu asifiwe. Jitunze, simama na neno la Mungu, shika sana maungamo uliopewa ili uweze kuifikia hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Usiyumbishwe na mabadiliko ya hali ya hewa. Usiyumbishe sijui na taarifa gani unasikia, si taarifa gani unasikia. Usiyumbishwe na hizo. Wewe ng'ang'ana kusonga mbele, mshike Mungu, pende Bwana, tembea katika mapenzi ya Mungu na mbinguni utafika. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni utafika. Yaani wewe jadili maneno kama hivi, Mungu anataka nini? Mungu anasemaje? Baba unataka nifanye nini? Jehova niko mbele zako. Wewe ndiye peke yako. Ninakutazama wewe Bwana. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni baba yangu, mimi ni mwanao, ni kondoo wa malisho yako. Sina mwingine wa kunisaidia. Nishike mkono Bwana ili niweze kuifikia hatima yangu salama. Hizo ndizo ajenda za kumwelezea baba yako wa mbinguni. Sio unaona baba, mimi sijui kama nitafika mbinguni. Nisaidie tu baba. Sijui kama nitafika mbinguni. Mungu anapenda watu wenye misimamo na neno la Mungu. Anapenda watu wenye imani katika Bwana. Hapendi watu ambao yani wapo hapo tu, akipigwa teka anapinda namna hii. Akipigwa huku anapinda tena. Akinani hivi mara anatikisika namna hii. Mungu anataka watu ambao yani wamelibeba neno mzima mzima, ambao wanaweza kuwavuta hata wengine kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho. Kwa shika sana neno la Mungu. Tembea sana katika mapenzi ya Mungu. Siangalie sura ya mtu kwamba anasema nini. Litazame neno, lishike neno, tembea katika neno, ishi mapenzi ya Mungu. Na mwili jitahidi sana, kwa sababu nia ya mwili ndio inayofanya kubadili hata muonekano wako wa matendo yako ulio nayo. Ni nia ya mwili. Kwa jitahidi sana kumjaza huyu mtu wa ndani ili aweze kukusaidia katika hizi nia za mwili, zipe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Zipe kabisa hizi nia za mwili ili utembee katika mpangilio ule wa kimungu ambao amekusudia kwenye maisha yako. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu wale waliozaliwa mara ya pili. Huku ukisimama, pigie Bwana Yesu makofi huku ukisimama mbele zake. Tunapoenda.